Serikali ya Kenya imeweka bidii ili ifanye gharama ya masomo ikuwe rahisi, kutoka grade 1 mpaka grade 7 mpaka hata wale wa JSS. Kuna pesa ambayo serikali ya Kenya inaleta kwa shule ili kugharamia elimu ya msingi ikuwe bure. Mimi nachukua nafasi hii kuwaomba walimu wakuu, na tayari nimezungumza na huyu Dr. Kasembeli, maneno ya kuambia wazazi walete maharagwe gorogoro 5, maharagwe gorogoro 2, mafuta ya kupika chakula, sijui pesa ya remedial. You are becoming an impediment to free primary school and they should stop with immediate effect. Hiyo wachana hiyo kabisa hiyo. Na mimi ningependa kusema hivi, kuanzia leo kama kuna mwanafunzi anafukuzwa maharagwe, mafuta ya kupika chakula, pesa ya remedial, wewe mzazi mchukue umlete kwangu nyumbani, mimi nikuwe mzazi yake na nimrudishe shule. Time has come. Sheria ya Kenya mpaka lazima ifuatwe na mtu yeyote yule ambaye anaishi hapa, kwa sababu hatutaki watoto wakose darasani eti kwa sababu hajaleta maharagwe korokoro 5. Saa hii wakulima wanajipanda ndio wapande mahindi. Kama ni wanazazi kuleta maharagwe wangojee maharagwe imevunwa, imekomaa, mahindi imekomaa. Lakini saa hii mimi mwenyewe hata kama ni mjumbe kwangu nyumbani maharagwe sina. Sasa mzazi kama huyu utatoa wapi maharagwe? Hiyo maneno hiyo tuachane nayo kabisa. Kila mtu afanye kazi yake, ndio? Kama kuna mtoto ambaye mzazi wake hajaleta maharagwe kwa shule, ikifika wakati ya lunch mtoto achukue barabara aenda kwao nyumbani, chenye mama yake amepika akule na arudi aendelee na masomo. Hawa mama haya ni wamama ya bidii. Hata kama kuna wengine wako hapa nyumbani hakuna chakula, lakini kwa akili yao wanajua hiyo chakula itapatikana, watoto watakula. Kama ni maji yenye imewekwa chumvi, hiyo ndio chakula mama yao anataka kupika chakula, wakule hiyo chakula na waende kusonga mbele. Sio namna hiyo? Kwa hii miaka mingi yote hii, si mmekuwa mkihangaika? Hata kama ni uji ambaye haina sukari, si watoto walikuwa wanakunywa? Wamekuwa wakubwa ama wamekufa? Si mnahangaika na wao? Hata kama utaenda ufanyie mtu kazi upate pesa ununue chakula kwa barabara, sivyo ndio mnafanya? Nyinyi mmeshindwa kupika watoto wenu nyumbani, lakini mnataka wapate elimu, si ndio? Wazazi hawa wengi hawa ya uzeeni, pesa ambayo ya uzeeni ambayo wako nayo ni watoto yao ambayo wanahangaika wapelekwe shuleni, ndio waweke bidii, ndio warudi pale nyumbani kusonga kule mbele.